Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu hii ya Biblia Times, na namshukuru Mungu ni neema, rehema na baraka zake. Na leo nimekuja na moja ya ndoto ambayo pengine umewahi kuota na ulishindwa kuelewa maana ya ndoto hiyo. Sasa leo nataka tuzungumzie ndoto hiyo, lakini kabla ya tafsiri ya ndoto, kumbuka mwalimu bora zaidi wa ndoto ni Roho Mtakatifu. Unavoshindwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maana yake ni kwamba kutakuwa na ugumu sana wa wewe kupewa tafsiri, na ambaye anatoa tafsiri sahihi zaidi ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ndoto ile ile unaweza ukaota ikawa na tafsiri tofauti kutegemeana na mazingira, lakini pia muda wa ile ndoto, lakini pia hali yako ya kiroho. Kwa hiyo ndoto huwa hazina tafsiri moja. Naomba tuende moja kwa moja. Ukiota pengine mtumishi wa Mungu, kumbuka ni mtumishi wa Mungu kwenye ndoto, anakupaka mafuta. Hiyo ina maana kwamba unakuwa anointed. Maana yake Mungu anatumia watumishi wake. Kuna kitu kinaitwa impartation, ambapo Mungu hutumia watumishi wake kuweza kuachilia ule ule upako ndani ya watu wengine. Amina. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa umeitwa kwenye kazi ile ile ambayo huyo mchungaji anaifanya. Amina. Kwa kuna kitu ndani yako ambacho Mungu amekiweka. Lakini ukiota ndoto kuna mtumishi mmoja amecomment hapo kwenye moja ya video, anapakwa mafuta na mtumishi ambaye yule sio mtumishi wa Mungu. Sijui anamtumikia nani, lakini sio mtumishi wa Mungu. Ukiona unapakwa mafuta na mtumishi ambaye si mtumishi wa Mungu, mtumishi wa shetani au mtumishi wa kitu kingine, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Pengine umeshafika sehemu umemtegemea sana. Amina, umemtegemea sana, kwa sababu shida ya Wakristo wengi sasa hivi wanawaona wachungaji kama ndo Yesu. Yaani wanashindwa kufahamu tofauti ya Yesu, wanashindwa kufahamu nafasi ya Yesu kwenye maisha yao na mchungaji. Na hawa ndio ambao sasa ukikuta huyo mchungaji ni upande wa shetani, moja kwa moja wanapotea kabisa. Usimtegemee mchungaji, anayekuponya ni Yesu. Na unakuta kuna watu wanaishi maisha fulani, yani mchungaji anakuwa kuna mipaka fulani inavukwa. No. Anayepaswa kuabudiwa ni Yesu. Ukifika sehemu kaanza kuabudu wachungaji, unakosea. Mchungaji anakuwa muhimu sana sana sana, mpaka inafika sehemu anavunja ndoa yako na wewe unafurahia tu. Ambaye anatakiwa kutangulia ni Mungu. Mungu ndiye ambaye anatupenda sisi, sio binadamu hao. Binadamu wanakuwa na sababu zao za msingi. Kwa kuwa makini, ukiota ndoto na mtumishi wa Mungu hiyo ni nzuri, lakini ukiota mtumishi wa shetani hiyo ni hatari.